Yako uandike kitabu cha Mithali ama Proverbs chapter 16 verse 3. Mithali 16 mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba kabidhi ama mkabidhi Bwana kazi yako na mawazo yako yatathibitika. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kitabu cha Malaki 3 mstari ule ambao ni wa 16, Biblia inasema ya kwamba wale watu walikusanyika pamoja na wakasemesana, na Mungu akasikiliza nafasi ya kusemezana kwao. Na baada ya kuwa walisemesana, maandiko yanasema ya kwamba matendo yakaandikwa kwa ajili ya hao waliomjua Bwana. Na maandiko yanasema ya kwamba Mungu akawakumbuka hao ambao walimjua. Kitabu cha Proverbs chapter 16 verse 9, Mithali 16 mstari wa 9. Moyo wa mwanadamu huwaza habari ya njia yake, lakini naye Mungu hufuatilia hatua zake akapate kuthibitisha. Mambo haya ninayaleta kwako ukapate kuelewa kile ambacho tunaenda kufanya muda mchache kutoka sasa, kwa maana tunataka njia yetu na safari yetu Mungu atembee pamoja na sisi. Tunataka Mungu aonekane katika kila chochote ambacho tunaenda kufanya kutoka leo. Wewe ambaye uko kwa biashara, unataka kutoka leo Mungu aonekane kwa kazi yako, ni mpaka kile unawaza katika moyo wako Mungu akifuatilie ili akapate kuthibitisha hatua zako. Ninajua kuna watu wana mawazo mazuri, lakini kumbuka ya kwamba atakayethibitisha hayo mawazo na hizo hatua ni Mungu ambaye tumekuja kufanya dedication service mbele zake mchana wa leo. Na kutoka leo Mungu anaenda kutenda. Pigia Bwana Yesu makofi. Kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 5. Kabidhi Mungu njia zako zote. Haleluya. Mkabidhi Bwana njia zako, njia zako mkabidhi Bwana. Mstari wa 5, umkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini naye atafanya. Mkabidhi Bwana njia yako na mtumaini naye Bwana atafanya. Haleluya. Leo tunamkabidhi Mungu hatua zetu na njia zetu, naye Mungu atafanya. Pigia Bwana Yesu makofi. Leo hatujakuja kwa ajili ya kitu kingine, tumekuja ili maisha yetu na njia yetu mikononi mwa Bwana tukapate kusarenda, tukapate kumwambia Bwana ni wewe, utawale, utawale Bwana njia yetu. Na hivyo ndivyo maisha yetu yanaenda kupona. Wewe ambaye umekuja mbele za Bwana unaenda kuponywa. Kuna watu watatoka hapa na wakirudi tena watarudi na mashuhuda. Kuna watu ibada ya leo inaenda kuwafungulia anga. Angalia mwenzako, mwambie leo ni ibada ya mafuta. Gari inapoenda petrol station inaenda kuongezewa mafuta ili kule ambako inataka ile driver anataka kuiendesha ifike, Ya kwamba haiwezi ikashindwa na mwendo ama ikakwama katika njia. Na hivyo ndivyo Mungu anaenda kufanya katika maisha yetu mchana wa leo. Wale ambao mlikuwa mmekwama katika magari ya kikazi za kuajiriwa, mafuta yanaenda kuwapatia mileage mpya ambayo mnaenda kuitumia kwa hayo makampuni na mumuone Mungu. Wale ambao mlikuwa mmekwama katika nafasi za biashara, msidanganywe ya kwamba kwa waganga na mapepo na wachawi eti watu wanaenda kule wanakuja kuangamia. Kwa Mungu ndiko kuna ufunguo kwa ajili ya biashara kuendelea. Kitabu kile cha Isaya 48 mstari wa 17, Biblia inasema ya kwamba mimi ndimi Bwana ninayekupatia uwezo wa kupata faida. Mungu ndiye anatupatia uwezo, na tunapoenda tunaweza tukafanikiwa. Kitabu cha Deuteronomy 8 mstari wa 18, Biblia inasema utakapofika katika nchi ile ukakumbuke ya kwamba mimi ndiye Mungu niliyekupatia uwezo ambao ni wa kufanikiwa. Uwezo wa kufanikiwa hautoki kwa wachawi na mapepo yao. Uwezo wa kufanikiwa unatoka kwa Jehova Mungu wetu. Uwezo wa kushinda kutoka mahali ulipo hautoki kwa mawazo yanayotokana na miungu ya dunia. Uwezo ambao ni wa kushinda unatokana na Jehova. Na kama kuna mtu ambaye ujumbe ni wake, piga shangwe na vigelegele. Mungu anaenda kuonekana kutoka leo. Nguvu zake zinaenda kudhibitika katika maisha yako. Uwezo wake unaenda kuonekana. Kuna mambo makubwa yanaenda kuzaliwa leo. Kama kuna mtu wako tayari, unaenda kumuona Mungu. Siongei na watu wote, lakini ninaongea na mtu niliyetumwa kwake. Unaenda kumuona Mungu kutoka leo. Unaenda kumuona Mungu kutokana na ibada ya leo. Unaenda kumuona Mungu. Kitabu hiki ambacho ni cha Zaburi, hizi ni verses ambazo nataka uandike. Nakuja na ujumbe ule ambao ninaenda kutamatisha nao, lakini saa hii nataka nikutayarisha uelewe tumekuja ibada hii ni ya nini. Hii ambayo tunaita dedication ni ya nini? Kwa nini tuwe na nafasi ya kudedicate maisha yetu, safari yetu mikononi mwa Bwana? Hii ndio sasa nataka uishike, ndio niingie kwa nafasi nyingine. Kitabu cha Zaburi ya 55 mstari wa 22, Biblia inasema ya kwamba umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, hatamwacha mwenye haki aondoshe milele. Mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Utakuwa na mahali pa kuegemea, utakuwa na mahali ambapo unashikiliwa usipate kuchoka wala kuanguka, bali uwezo wa Mungu baada ya kuwa umemtwika mzigo wako, mzigo wa nyumba yako, mzigo wa kazi yako, mzigo wa maisha yako, mzigo ambao umekusumbua, mtwike Bwana masaa ya mchana wa leo, na yeye anaenda kuwa tegemezi lako. Anaenda kukupatia mahali pa kutegemea, anaenda kukupatia mahali pa kuegemea. Hautaonekana ni kana kwamba uko peke yako tena, ni kwa maana Jehova anaenda kuwa tegemezi lako. Piga shangwe na vigelegele kwa Bwana. Hautatembea peke yako. Angalia mwenzako, mwambie kutoka leo, sema mafuta, mafuta, mafuta. Safari inaanza upya leo. Safari inaanza upya leo. Mafuta kazi yake ni kutupatia anga nyingine.
Uwezo mwingine, safari yetu inakuwa na wepesi na tunakuwa na uhakika mwingi katika safari, kwa maana tumevalishwa uweza unaotuongoza kufika kule tunataka kwenda, na Mungu anaenda kutenda mema. Nataka nisome mstari mwingine ambao uko hapa, kitabu cha Mithali 3 mstari ambao ni wa 6. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Katika njia zako zote. Haleluya. Safari na njia zetu za mwaka, leo tunaenda kumkiri Mungu katika njia yetu. Leo tunaenda kukiri uwezo wake kule ambako tunataka kwenda. Leo tunaenda kukiri neema yake katika njia zetu. Leo tunaenda kukiri nguvu za Mungu katika hatua za kule ambako tunataka kwenda. Na ninatangaza ya kwamba hatutaaibika. Biblia inasema ya kwamba mkiri yeye katika njia zako zote, na yeye atayanyosha mapito yako. Kuna mapito ya mtu yaliyokunjamana, masaa ya mchana wa leo yanaenda kunyosha na Bwana. Kuna njia ya mtu ambayo adui shetani alikuwa ameikunja, lakini masaa ya mchana wa leo inaenda kunyosha na Bwana, inaenda kunyosha na nguvu za Bwana, inaenda kunyosha na neema ya Bwana. Inua mikono yako juu, piga shangwe na vigelegele na useme leo ni mafuta, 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 mafuta. Yani mpaka kwa ndoto usikie ni mafuta, nimekunywa mafuta. Mashetani wakitaka kukutishia, nimekunywa mafuta, maana yake ni moto. Wakati ule wanafunzi wa Yesu walipokuwa ni watu wa kawaida tu, Biblia inasema ya kwamba Mungu aliwapaka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 2, na maandiko yanasema ya kwamba kutoka pale walibadilika, kutoka pale walifanywa watu tofauti na walivyokuwa, kutoka pale hawakuogopa tena, kutoka pale hawakuonekana kwa muonekano wa jana, kutoka pale walisimama watu wajasiri. Mamlaka na maroho ambayo ni ya uoga yanaenda kuachilia maisha ya mtu mchana wa leo. Mamlaka na mbinu zote ambazo zilitumika kwa ajili ya kukufanya mtu wa kawaida, angalia upande huu na upande huu, useme ya kwamba mimi si mtu wa kawaida, mimi si mtu wa kawaida, mimi si mtu wa kawaida. Sema nimekataa, mimi si mtu wa kawaida. Hapana, nimekataa, mimi si mtu wa kawaida. Jaani, nimekataa, mimi si mtu wa kawaida. Kama kuna watu jaani wanaita wa kawaida, mimi siko miongoni mwao. Kama kuna watu Mombasa wanaotembea kuwa ni watu wa kawaida, mimi si mtu wa kawaida. Hapana, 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 hapana. Mimi si mtu wa kawaida. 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 Haleluya. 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 Nataka upate kujielewa. Kitabu cha Malaki 3 mstari wa 16.
Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao. Haleluya. Siwaangalie jirani yako umwambie mimi si mtu wa kawaida. Biblia haisemi ya kwamba walikuwa ni watu, hapana. Wale waliomcha Bwana, ina maana ya kwamba kuna miongoni mwa wengine ambao waliitwa wasiomcha Bwana. Biblia inasema ya kwamba ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza. Mimi ninatangaza kwa maisha yako masaa ya mchana wa leo, mkutano huu ambao tumekuja kukutanika mahali hapa mbele za Bwana, haitakuwa ni kawaida, haitakuwa ni nafasi ya ibada tu kama ya jana. Hapana, hii ni ibada ambayo Mungu anaenda kusikiliza. Mungu anaenda kusikiliza hoja za maisha ya watu wake. Mungu anaenda kusikiliza kilio cha watu wake. Mungu anaenda kuangalia mapigo katika njia yako, na Mungu anaenda kuponya maisha yako masaa ya mchana wa leo. Pigia Bwana Yesu makofi. Biblia inasema naye Bwana akasikiliza, akasikia. Haleluya. Tena Biblia inaongea vitu vizuri. Naye Bwana akasikiliza. Kuna tofauti ya kusikiliza na kusikia. Unaweza ukasikiliza na uwe haujasikia. Mimi natangaza leo ya kwamba kila chochote ambacho shetani amekitumia ili sauti yako isisikike kwa Bwana, masaa ya mchana wa leo kinaenda kusunjwa vunjwa. Kile adui shetani ameweka ili kikawe kikwazo cha kukuzuilia ili usipate kusikiliza mbele za Bwana, Jehova anaenda kuvunja hiyo minyororo. Bwana anaenda kuvunja hizo kongwa. Bwana anaenda kuvunja huo utawala. Biblia inasema Bwana akasikiliza na akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake. Ninatangaza masaa ya mchana wa leo ya kwamba kuna kitabu kinaenda kuandikwa, ya kwamba huyu ataonewa tena, ya kwamba huyu ataingizwa kwa mikataba ya magonjwa tena, ya kwamba huyu atadhihakiwa na kudhalalisha tena, ya kwamba huyu atawekewa limitation tena katika anga yake, ya kwamba huyu atawekwa kwa viwango vya kawaida. Biblia inasema ya kwamba sisi si watu wa kawaida. Biblia inatuita wale walioitanishwa na Bwana. Kama kuna watu walioitanishwa na Bwana masaa ya mchana wa leo, wainua mikono yao juu wamshangilie Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba walioitanishwa na Bwana, hivyo ndivyo walivyoitana na wakasemezana. Maandiko yanasema ya kwamba na Mungu akasikiliza, na inaongezea ya kwamba Mungu akasikia. Mimi ninaomba mbele za Bwana masaa ya mchana wa leo ya kwamba Mungu asikilize hoja za moyo wako, ya kwamba Jehova asikilize kile kilio cha moyo wako, kama vile alivyofanya kwa Raheli, kama vile alivyofanya kwa Hana. Mungu asikilize nafasi ya kilio cha mtu masaa ya mchana wa leo, kama vile alivyofanya kwa Danieli. Hata ilivyokuwa inazuiliwa, bado Jehova alisikiliza, na maandiko yanasema maombi na dua zake zilibaki kama kumbukumbu. Maana yake ni kwamba aliendelea kumkumbusha Bwana, aliendelea kusikiwa mbele za Bwana. Ninatangaza masaa ya mchana wa leo Ya kwamba kilio na moyo wa mtu uliowekewa uzito, masaa ya mchana wa leo Mungu akusikiliza na Mungu akusikie. Maana yake ukisikiliza na kusikika, maana yake utapata jibu, maana yake utapiganiwa, maana yake utaondolewa mzigo, maana yake aibu itaondoka. Na ninataka niwakumbushe habari ya kitabu cha Isaya 10:27. Biblia inasema ya kwamba mzigo wake uliowekwa mabegani mwake utaondolewa, utaondolewa mabegani mwake na utaharibiwa na kuvunjwa kwa ajili ya kutiwa mafuta. Ninatangaza majira haya ya kwamba mafuta, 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 mafuta. Kuna kongwa na ngome na nira zinaenda kuvunja masaa ya mchana wa leo. Kuna mizigo inaenda kuondolewa, kuna anga zinaenda kuteketea, kuna mamlaka ya giza yanaenda kuondoshwa, kuna mizigo inaenda kusambaratika. Mafuta, kazi ya mafuta, mafuta utasikiliza tu, kwa maana uko na nini? Uko na mafuta. Mafuta kazi yake ni kibali. Kibali kutokana na spiritual anointing ya Roho Bwana. Kitabu kile ambacho ni cha Isaya 61, ukisoma kutoka mstari wa kwanza, Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili nikapate kuwahubiri maskini habari njema, ili nikapate kuwafungua waliofungwa. Kumbe kuna vifungo vinaenda kuondoka mchana wa leo. Kumbe kuna watu maskini wale ambao mnakaa kuweka mijadala maskini kwa Bwana Mungu anatumana kwao ili wakapate kutangaziwa habari ya kuinuka kwao, ili wakapate kutangaziwa habari ya kupenya kwao. Wale watu ambao walikaa katika hali ya kiwango cha kawaida, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba wanaenda kuinuliwa na Bwana, ya kwamba Mungu anaenda kuwakumbuka masaa ya mchana wa leo. Bwana wa mabwana amenipaka mafuta kwa Roho wake ili nikawatangazia watu habari ya freedom yao, wale ambao adui shetani alikaa kuwakalia. Habari ya mafuta kazi yake ni kilazima, unaenda kuachiliwa masaa ya mchana wa leo, na maandiko yanasema habari ya kufunguliwa kwako inaenda kutokea masaa ya mchana wa leo. Habari ya kuponyoka kwako inaenda kuachiliwa leo. Kitabu kile ambacho ni cha Wafalme wa Pili 2, Biblia inasema ya kwamba Elisha wakaandamana na Elija. Ukielewa kule unaenda, utafika na utapata kile unataka. Ukielewa kule unaenda, hautakuwa mtu ambaye ni wa kutishwa katika njia. Ukielewa kule unaenda, utaziba masikio yako kwa kile ambacho haukuitiwa. Ukielewa kule unaenda, sauti isiyotoka kwa Bwana itakuwa sio sauti yako. Ukielewa kule ambako unaelekea, sauti isiyotokana na Bwana haikuhusu. Biblia inasema Elisha alitembea katika maeneo tofauti tofauti. Ya kwanza alielekea iliitwa katika nafasi ya Jericho. Ya pili akaenda katika maeneo ambayo yalifuatana kabla ya kuingia katika nafasi ya ukingo wa Yordani. Alienda katika vituo ambavyo havikuwa ni moja ama mbili.
Alienda katika vituo ambavyo ni vitatu, na kila kituo kilikuwa na watu ambao ni wa kumdiscourage katika safari. Maandiko yanasema ya kwamba wakati ule Elisha akiingia katika hii nafasi ya njia ya kufuata Elisha, maandiko yanasema ya kwamba ilikuwa ni transfer ya mambo ambayo alimtupia vazi lake. Na maandiko yanasema ya kwamba alipokuwa amegusa hilo vazi, hapo hakuhitaji kitu kingine. Hivyo ndivyo watu wote ambao wamegusa chochote kinachotokana na mtumishi wa Mungu, nafasi yao inakuwa kumtumikia Mungu kwao ni kwa mzigo. Hawatahitaji nafasi ya mjadala, hawatahitaji kitu kingine chochote kile. Maandiko yanasema alipokuwa amegusa hilo vazi, alimwambia Elija ya kwamba nipe ruhusa, nataka niende nimalizane na vitu ambavyo vinaweza vikanisumbua katika safari na njia ya kutembea pamoja nawe. Nimekuja niongee na maisha ya watu masaa ya mchana wa leo. Watu wanataka kutembea pamoja na Yesu, lakini kuna vitu ambavyo hawajamalizana navyo. Wanaisraeli wakitoka kule Misri walitayarishwa na Bwana ili wakitoka wao wametoka. Nimekuja nikwambia ya kwamba kuna mawazo mengine ambayo ni ya Kimisri, wachana nayo. Kuna misemo mingine ambayo ni ya Kimisri, ni mpaka uiache. Kuna desturi na mienendo nyingine ambayo ni ya Kimisri, hii haitakusaidia kuingia Kanaani. Hii haitakusaidia kufika kule ambako unaenda. Hii haitakusaidia kumiliki vitu vyako. Hii haitakusaidia kufika katika hatima yako. Kuna vitu vingine ambavyo ni mpaka upe useme hapana, ili ukapate kufuata kile unataka. Biblia inasema ya kwamba Elija alikuwa amebeba mafuta ya Jehova, na maandiko yanasema ya kwamba yule mtumishi wake ambaye alikuwa wakati huo ni mkulima alimuonjesha tu kidogo, yalipokuwa yamemunguza kwa sehemu tu, maandiko yanasema ya kwamba alipata mzigo. Nimekuja niongee na maisha ya watu mchana wa leo. Yeyote ambaye uko chini ya hii sauti na uko na mzigo na kutaka kumtumikia Bwana, ni mpaka hii iwe ni sehemu yako. Mzigo ule ambao uko nao kwa kazi ya Mungu, hiyo ndiyo inaonyesha ya kwamba unamjua Mungu wako. Kitabu cha Danieli 32 kutoka mstari ule ambao ni ule wa kwanza 11 mstari wa 31 na 32, Biblia inasema ya kwamba wale ambao wafanyao ile agano kwa njia isiyofaa watapewa maneno ya kawaida, lakini wale wamjuao Mungu wao wanaenda kufanywa kuwa hodari. Wewe unaenda kuwa hodari kutoka leo. Wewe Mungu anaenda kukufanya kuwa mtu tofauti. Vile watu walikuelewa muoga muoga, ninatangaza masaa ya mchana wa leo ya kwamba unaenda kufanya kuwa hodari. Vile watu walivyojua ya kwamba hauwezi, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba Jehova anaenda kukufanya mtu mwingine. Vile watu walivyokuelewa ya kwamba udhaifu, unaenda kufanywa kuwa mjasiri, unaenda kufanywa kuwa mtu ambaye ni giant wa kiroho. Inua mikono yako juu, pigia Bwana Yesu makofi. Biblia inasema Elisha akaenda akachinja ng'ombe 24. Walikuwa ni ng'ombe wa kiume, kwa maana walikuwa ni wakulima. Akawaita watu wa familia. Masaa ya mchana wa leo ni nafasi yako uanze kuita mkutano. Wakati mwingine ni vizuri kuita mkutano.
Wewe binafsi na Mungu wako. Kitabu cha Isaya 1:18 na 19, Biblia inasema njooni tusemezane pamoja. Hata Mungu anataka kuwa na mkutano na wewe. Hata Mungu anataka msemezane. Wakati mwingine ni vizuri kuitana mkutano wa mbinguni ili ukapate kusemezana na Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba Elisha alienda akawaita, akawaandalia karamu siku ile, akachinja wale ng'ombe wote na akawaita ili waje washerekee. Ilikuwa ni sacrifice aliyoitoa, ni kuonyesha ya kwamba ako tayari kumtumikia Bwana. Kumtumikia Bwana si kusema ya kwamba mimi ni mtumishi, hapana. Kumtumikia Bwana ni kukana maisha yako kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kumtumikia Bwana ni kukana heshima za watu ili ukapate kumpendeza Kristo. Kumtumikia Bwana ni kukaa katika hali ya kuonyesha ya kwamba umekataa mambo ya kikawaida kwa ajili ya kuinua ufalme wa mbinguni katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba Elisha alienda akawachinjia na akawaaga, akawaambia ya kwamba kwaherini, kwa maana mimi ninaenda kumtumikia baba yangu. Kuna mzigo ambao nimeuishi ndani yangu. Huu mzigo unanisumbua kwa ajili ya kuondoka katikati yenu. Ninakutangazia wewe ambaye unanipokea, watu wengine Mungu anataka watumie, lakini nafasi ya Mungu kuwatumia. Wengine tumebebana na mambo ya kifamilia, wengine tumebebana na wazazi wetu. Hata yale masaa Mungu alipotaka kutembea na Musa, alimwambia Ibrahimu ya kwamba toka wewe kwa watu wako, toka kwa nyumba yako, nyumba ya baba yako, nenda mpaka ile nchi ambayo nitakuonyesha. Ninakutangazia masaa ya mchana wa leo, hapa ni lazima uwe na njia ya kutoka. Toka katika hayo mawazo, hayatakusaidia kumwona Mungu. Toka katika hizo desturi zinakusaidia kwenda mbali. Toka katika hiyo njia ambayo inaweka limit na kufanya uwezo wa Mungu kwako kupungua. Anza kuwa na ufunuo wa kutembea na Bwana. Maandiko yanasema aliwaacha na akakimbia akamfuata Elisha. Elijah, Biblia inasema ya kwamba akawakumbuka ya kwamba nafasi ya kile alichopokea, na hapo ndipo Elijah akaona Elisha amefika. Alipofika majira yake alikuwa amefika, akamwambia kaa hapa, mimi ninaenda Gilgali. Akamwambia kama vile Bwana Mungu aishivyo na vile nafsi yako inavyoishi, mimi sitakuacha. Akaelewa huyu mtu ana ufunuo kiasi. Wakatembea naye kiasi tena, akawaambia kaa hapa, Bwana amenituma kwenda Jericho, kwenda Jericho. Akamwambia kama vile Mungu Bwana Mungu aishivyo, kama vile roho yako ishivyo, sitakuacha, sitakuacha. Pale wana wa manabii wakatokea wakamwambia Elisha, wewe unajua bwana wako anaondolewa kwa mikono yako leo. Akawaambia nyamazeni, kwa maana mimi ninajua kuna masaa utakuwa na nafasi ya ujasiri ya kuambia wanyamaze, unajua kile unafanya. Kuna masaa utakuwa na nafasi ya kuongea, unaongea kwa ajili ya Mungu wako, unaongea kwa ajili ya kile kiko ndani yako. Wewe ndiwe unajua kile unafuata kwa Bwana. Wewe ndiwe unajua kile ambacho unangojea kutoka kwa Bwana. Wewe ndiwe unajua kile ambacho unafuata. Wewe ndiwe unajua kule unataka Utakwenda. Kama itakuwa ya kwamba kuna siku utampatia Mungu sababu ya mwanako, itakuwa umekosa kuelewa kutembea na Mungu ni nini. Kama kuna siku utapeana sababu za watoto wako, hii ndio sababu ya kwamba siwezi nikatembea nao, utakuwa umekosa ufunuo. Kwa maana hiyo kwa Mungu haijulikani. Masaa ya rapture utaenda peke yako, itakuwa ni wewe kusimama mbele za Baba. Utampatia sababu gani? Utamwambia nini Mungu? Utamwambia nini? Utamwelezea nini? Yesu alikuja hapa duniani akalipa gharama, akatemewa mate, akavalisha kofia ya miiba, akatendewa mambo ambayo mwanadamu hawezi akayavumilia. Hii ilikuwa ni kwa ajili yako. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya maisha yako. Utasema nini mbele za Bwana? Utasema nini? Utasema nini? Biblia inasema Elisha akamfuata, akamwambia sitakuacha. Maandiko anasema ya kwamba wakatembea tena pamoja, akamwambia kaa hapa, mimi ninaenda Jordani. Akamwambia kama vile Bwana Mungu aishivyo. Haleluya. Ni kitu gani kile ambacho Elisha kilikuwa kinampatia mzigo? Kuna kitu alikuwa ameonyeshwa na Mungu kwa Elija, na ilikuwa ya kwamba ameapa na ameamua ya kwamba ni mpaka kiingie katika maisha yake. Aliona uwezo wa Mungu uliokuwa katika maisha ya Elija, na maandiko yanasema ya kwamba hata watu hakuwapatia nafasi. Wana wa manabii, maana yake walisikizwa siku zile, lakini wanaweza wakadiscourage njia yako, wanaweza wakasimama kukutoa katika karoni ya Mungu, wanaweza wakasimama kukutoa katika mwelekeo wa kumuona Bwana. Elisha alikataa na akawaambia ya kwamba nyamazeni, mimi ninajua hizo habari, lakini kuna kitu ninafuata ambacho hamkijui. Maandiko yanasema wakavuka. Maandiko yanasema ya kwamba alipokataa, sema nimekataa, mimi si mtu wa kawaida, mimi si mtu wa kawaida. Sema nimekataa, sema nimekataa. Nasikia sauti ya watu wawili kwa ibada. Sema mimi si mtu wa kawaida, nimekataa, mimi si mtu wa kawaida. Mimi ni wale wanaoitanishwa na Bwana. Mimi ni wale ambao nimekumbukwa na Bwana. Mimi ni wale matendo yao yameandikwa kwa Bwana. Mimi ni wale ambao wanaenda kukumbukwa katika ibada ya leo. Mimi ni wale ambao wanaenda kupanguza machozi na Bwana. Mimi ni wale ambao ninaenda kukumbukwa leo. Mimi ni wale ambao Mungu anaenda kunikumbuka. Mimi ni wale ninaenda kukumbukwa. Kitambo Mungu akuja kutokea upate kile unataka, mpaka ukuwe mvumilivu sana katika hii safari. Wale ambao mnataka kupokea vitu vya kiungu, mpaka uwe mvumilivu, mpaka uwe mvumilivu sana sana, ndio ufike kule ambako unataka kwenda. Biblia inasema ya kwamba Elija akayapiga maji na ile vazi lake, maji yakafunguka, wakapita katika nchi kavu katikati ya Jordani, na wakavuka ng'ambo ile nyingine ya pili. Maandiko yanasema ya kwamba walipokuwa pale wakivuka, Elisha ninaona ndani ya moyo wake akisema ya kwamba ainuliwe Bwana aliyenisaidia Gilgali, Ainuliwe Bwana aliyenisaidia kule Jeriko. Ainuliwe Bwana ambaye amenisaidia hata Jorodani ninavuka. Heri watakaosaidiwa na Bwana mpaka wavuke ng'ambo ya pili. Na ninatangaza masaa ya mchana wa leo ya kwamba upako wa moto na nguvu za Bwana ukavukisha watu masaa ya mchana wa leo. Nimekuja kuongea habari ya Jorodani. Jorodani ni stage ya mwisho ya kupokea kila unataka. Mtihani wa Jorodani ndio mtihani wa mwisho wa kukuingiza katika baraka zako. Mtihani wa Jorodani ndio mtihani wa mwisho wa kukomesha kile ambacho kimeendelea kwa muda mrefu katika maisha yako. Mtihani ambao ni wa Jorodani ndio wa mwisho. Hizo aibu hautaziona tena, hizo sauti hautaziona tena, hiyo anga haitaonekana tena. Utapata nafasi ya kusonga mbele, utapata nafasi ya kupaa. Ibada ya mchana wa leo, kitabu kile ambacho ni cha Isaya 40, mistari ile iko pale kutoka mstari wa 19. Andiko anasema wale wanaomngojea Bwana watapewa nguvu mpya. Leo kuna mtu unaenda kuvalisha nguvu mpya. Leo kuna mtu ambaye unaenda kupewa uweza. Kama uko katika kiwango cha kutembea, utapewa neema ya kutembea, hautachoka katika safari. Kama wewe ni mtu wa kukimbia, utapewa hiyo neema ya kukimbia leo, na wala hautachoka, hautachoka, hautachoka. Na kama wewe ni mtu ambaye ni wa kupaa, wale ambao wamefika hiyo level ya kupaa, maana yake ni kwamba hii si level ambayo ni ya kwanza, ni level ya tatu. Wanaenda kuvalisha mabawa. Watu wanaenda kuvalisha mabawa, wanaenda kupaa kama tai, wanaenda kuingia kwa masafa ya juu katika anga, wanaenda kuchukua vitu ambavyo watu wa kawaida wangeweza kuchukua, wanaenda kumiliki miliki ambazo watu wa kawaida wangeweza, wanaenda kuingia katika level za kumwona Mungu. Ninatangaza masaa ya mchana wa leo ya kwamba kuna watu wanaenda kupewa mabawa, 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 mabawa. Maana yake ni mwendo wa tai. Alama wetelania akeo inyawa akamba tangaza tambio akase lamatelo akata ukamatelo alama mwetela mweyai akamba tangaza tangi watapaa juu kama tai. Lamatelo akata ukamate ola tumwetela mea aka
Akasema
ombe.
Oh Baba nifundishe, oh Baba nifundishe, oh Baba nifundishe. Nikifika Gilgali, nishe kungoja. Oh, nikifika Jericho, Baba nifundishe kungoja. Oh, nikifika Jorodani, nifundishe kungoja. Oh Baba ninaomba, oh Bwana nifundishe, oh Bwana nifundishe.
Bwana nifundishe kungoja.
Oh, nikipita katikati ya jangwa,
Baba nifundishe kungoja.
oh, nikipita katika maji mengi,
Baba nifundishe kungoja.
oh, nikifika kwa milima,
Baba nifundishe kungoja.
oh Baba nifundishe,
Baba nifundishe kungoja.
Bwana nifundishe,
Baba nifundishe kungoja.
oh Bwana nifundishe.
Baba nifundishe kungoja.
Wewe ndiwe Bwana,
Baba nifundishe kungoja.
wewe unaweza.
Baba nifundishe kungoja.
Nikiwa mdhaifu,
Baba nifundishe kungoja.
unitie nguvu Bwana,
Bwana nifundishe kungoja.
nipatie uwezo mpya,
Bwana nifundishe kungoja.
unipake mafuta Bwana.
Bwana nifundishe kungoja.
Biblia inasema wakavuka wote pamoja. Kuna hatari ya kuacha ng'ambo ile nyingine ya pili. Kuna hatari ya kuacha Gilgali. Kuna hatari ya kuacha Jericho. Kuna hatari ya kuacha ng'ambo ya Jorodani. Maandiko yanasema ya kwamba kule walioachwa kule ni wana wa manabii, na maandiko yanasema ya kwamba wakavuka Elija pamoja na Elisha wote wawili. Walipovuka ng'ambo, kumbe kule ng'ambo hakuna watu wa kumpatia vikwazo. Kumbe kule ng'ambo hakuna sauti za kumdiscourage tena. Kumbe kule ng'ambo ni nafasi ya kupata. Kumbe kule ng'ambo ni nafasi ya kuinuliwa. Maandiko yanasema ya kwamba hapo ndipo Elija akamwambia Elisha, umevumilia vya kutosha, sasa omba kile ambacho unataka, na mimi ninaenda kukutendea, unaenda kutendewa na Baba. Maandiko yanasema ya kwamba alimwangalia akamwambia, ninaomba upako maradufu, ninaomba mafuta maradufu, ninaomba double anointing ulio nayo. Na Biblia inasema ya kwamba alimwangalia akamwambia, umeomba neno ngumu, lakini kama ukiniona nikiinuliwa, ukiniona nikiondolewa kwako, Ukiniona kiwango changu kikibadilishwa, ukiniona nikitoka kwa viwango vya kawaida, ukiniona nikihamishwa katika viwango vya kawaida, nimetembea nawe katika muda, nimetembea nawe kule Gilgali, nalikupata kule ukilima na mifugo wako, na mzigo huu uliokuingia unanifuata kule tulikofika Gilgali, unanifuata kule Jeriko tulikopitia, unanifuata tulipofika Jordani. Lakini hapo ambapo tumefika, itisha kile ambacho unataka, kwa maana utapewa. Itisha kile unataka, kwa maana hakuna vikwazo tena. Itisha kile unataka, kwa maana umepita mtihani. Yale mambo uliyokuwa unayasikia yalikuwa yanajaribu imani yako, uonekane kama umetambua kile unafuata, uonekane kama umetambua kile unataka kwa Bwana, lakini kwa maana umehitimu, itisha kile ambacho unataka utapewa. Inua mikono yako juu, piga shangwe na vigelegele, piga shangwe na vigelegele. Biblia inasema ya kwamba akamwambia, ninaomba double anointing yako, upako maradufu, upako ambao si kiwango kile chako. Mimi ninataka kufufua watu, mimi ninataka kutenda miujiza, mimi ninataka biashara hii iinuke. Wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba mafuta si ya kazi hii ambayo ni ya kuhubiri peke yake. Kule ambako unafanyia kazi, kule ambako unakaa kwa nyumba, kule ambako unapitia ukitembea, unahitaji haya mafuta ili yakaweke utetezi katika njia yako. Mafuta ni nguvu za Mungu. Kazi yake ni kuprofile utukufu na uwezo wa Mungu katika maisha yako. Uso wako unaenda kung'aa utukufu wa Bwana, na hivyo ndivyo unaenda kuwachanganya mashetani, hivyo ndivyo unaenda kuyachanganya mapepo. Nimekumbuka habari ya asubuhi nikiombea mtu hapa ukombozi, mashetani wakasema ya kwamba ulipoingia Mombasa juzi, hivyo ndivyo umeharibu mipango yetu tuliyokuwa tumepanga. Mimi nataka nikukumbushe ya kwamba uwepo wako ukiwa pamoja na mafuta ya Bwana unaenda kufanya mashetani kuchanganyikiwa. Mafuta ya Bwana yakiwa juu yako, mamlaka ya giza yanaenda kuvunjwa vunjwa. Mafuta ya Bwana yakiwa juu yako, hautang'ang'ana katika hiyo kazi, hautang'ang'ana katika hiyo biashara. Hao wanaotumia ndumba na kamuti na kimapepo na mairisi na hizo anga za kutoka baharini, unaenda kuwaweka chini ya miguu yako, kwa maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye pamoja nao. Kitabu kile cha Yohana wa kwanza 4:4, Biblia inasema aliye pamoja nasi ni mkubwa kuliko wale ambao wako pamoja na wao. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba kutoka masaa ambayo ni ya mchana wa leo, wewe si mtu wa kawaida. Hautatoka hapa mtu wa kawaida. Hautatoka hapa mtu ambaye ni wa kuzoeleka. Hautatoka hapa mtu wa kudhihakiwa. Mafuta yakalete utetezi mpya, mafuta yakakupatia kibali kipya, mafuta yakakufungulia anga ya milango mipya, mafuta yakainua kiwango chako leo.
Biblia inasema transfer ambayo ni ya anointing kutoka kwa Elijah na Elisha ilisababisha hata Elisha akaanza kuperform miracle katika maisha yake. Ilisababisha mambo mapya kutokea kwake. Hakuzoelea ya kwamba anaweza akatumia tu ishara na mambo maji akafungua njia, lakini kutoka wakati ule maandiko yanasema Elijah alibebwa na mafarasi wa moto, na maandiko yanasema ya kwamba akaomba ya kwamba baba yangu, baba yangu, bwanangu na mafarasi wa moto wamemwondoa. Na hapo ndipo kwamba lile vazi likamwangukia Elisha. Masaa ya mchana wa leo natangaza ya kwamba ile vazi na mafuta ya Bwana liangukie maisha ya mtu, na kutoka masaa ya mchana wa leo kuwe na mabadiliko. Hautatoka mahali hapa ukatukanwe tena, hautatoka mahali hapa ukadhihakiwe tena, hautatoka mahali hapa uwe wa kawaida tena, hautatoka mahali hapa uwe mtu wa kawaida. Hapana, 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 hapana. Sauti yako ikawa ni utisho, sauti yako ikatetemeshe kambi zao, mamlaka yao yakayeyuke kwa ajili ya sauti ya Bwana. Dhihaka na viapo vyao vikaanza kuangeuka kuwa moto. Kile wanafanya kukudhihaki kikageuke kwao kuwa ni madhara kwa ajili ya upako na moto wa Bwana. Kama kuna uweza ambao si wa kudhihakiwa, ni mafuta, ni nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu kazi yake huvunja miamba, kazi yake hufungua njia mahali ambapo hakuna njia, kazi yake hufanya milango mahali ambapo hakuna milango. Kazi ya mafuta ni kusababisha ushindi. Kazi nyingine ya mafuta ni kibali, ni kibali, ni kibali, ni kibali. Kazi ya mafuta ni kibali, kibali. Esther alienda kwa mfalme kinyume cha sheria, lakini mafuta, kibali kilikuwa juu yake. Alienda akakubalika, hakuuliza mjadala, hakuuliza maswali. Masaa ya mchana wa leo, mimi natangaza ya kwamba leo naenda kukumbukwa. Biblia inasema ya kwamba walisemezana na Mungu akasikiliza na akasikia. Hata leo Mungu amesikiliza na amesikia kilio chako. Mungu amesikiliza kile moyo wako unahitaji kutoka kwake, na Mungu amesikia. Maandiko anasema kukaandikwa vitabu vya kumbukumbu kwao waliomjua Bwana. Masaa ya mchana wa leo kuwe na nafasi ya kumbukumbu kwa ajili ya hao mnaomjua Bwana. Mtatoka hapa muite watu wa kawaida, mtatoka hapa na muaibike, mtatoka hapa na mchanganyikiwe. Hapana, mtatoka hapa na mkose mwelekeo. Mtatoka hapa nafasi ambayo ya mwongozo wa kiungu unaenda kutawala, unaenda kutawala anga zenu, unaenda kutoka hapa na nguvu za Mungu zinaenda kutawala maisha yenu. Uwezo wa Bwana unaenda kudhihirika. Mungu anaenda kuwapatia direction. Kitabu ambacho ni cha Yohana wa kwanza fungu la pili mstari wa 27, kitabu cha Isaya 30 mstari wa 21. Mungu anaenda kuwapatia direction. Mungu anaenda kuwaelekeza mahali kuna vitu vyenu. Mungu anaenda kuwaelekeza kwa mawazo yaliyo na amani katika mioyo yenu. Mungu anaenda kuwapatia furaha ambayo mtaikulia. Malango yanaenda kufunguka. Kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 2 na 3. Malango yanaenda kufunguka. Anga ya furaha, joy, furaha ya Bwana.
Furaha ya Bwana inaenda kutokea katika maisha yako. Kitabu hiki ambacho ni cha Zaburi 45, Joy, Joy, mstari ambao ni wa 7. Furaha, furaha, yaani utakaa unahisi furaha tu ya Bwana kwa ajili ya mafuta yake. Mafuta, mafuta, mafuta. Kitabu cha Waebrania 1 mstari wa 9. Mafuta, joy inaenda kuwa katika maisha yako. Unaenda kuwa na uwezo wa kusababisha mambo kutendeka. Kitabu cha Samueli wa kwanza 10 mpaka 13. Uwezo ambao unaenda kusababisha mambo kutendeka. Unaenda kuwa na afya nzuri kutoka leo. Haya mafuta yalete afya katika nyumba ya mtu. Haya mafuta yasababishe kuwe na afya nzuri katika mwili wako, afya yako ya kiroho. Kitabu cha Marko 6:12 na kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 14. Mungu akupatie afya. Mungu akupatie afya. Mungu akupatie afya nzuri. Mungu akupatie kufaidi kila chochote utakachofanya kutoka leo. Kila chochote utakachofanya. Kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17. Biblia inasema ya kwamba mimi ndiye Mungu ninayepeana uwezo wa kupata faida. Uwezo wa kupata faida. Uwezo wa kufaidi. Uwezo, uwezo, uwezo wa kupata faida. Uwezo wa kupata faida. Uwezo wa kupata faida. Kuna mikono ya mtu leo, mafuta haya yanaenda kuweka uwezo kwa mikono yako. Utatoka hapa na utapata faida. Utatoka hapa na utafanikiwa. Utatoka hapa na utang'ang'ana. Utatoka hapa na utamuona Mungu. Utatoka hapa na neema ya Bwana itakuwa juu yako. Utatoka hapa na hautaaibika. Mafuta haya yakupatie kushinda, kuwa na nafasi ya kuimbati vitu ambavyo havikuwa ndani yako. Mafuta haya yakupatie kupokea kile ambacho hakikuwa ndani yako. Mafuta yakupatie uwezo hata wa kuhubiri habari njema. Wewe ambaye moyo wako una mzigo wa kumtumikia Mungu kwa njia ya kuhubiri, mafuta haya yakupatia huo uwezo leo. Kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta nikapate kuhubiri habari njema. Masaa ya mchana wa leo, Roho wa Bwana akupatie uwezo, akupatie uwezo, akupatie uwezo, akupatie uwezo. Kila nira na kila mzigo uliowekwa mabegani mwako, mafuta haya akavunja nira za maadui. Biblia inasema Isaya 10:27 kwamba nira itavunjwa na kuharibiwa na itaondolewa mabegani mwako kwa ajili ya kutiwa mafuta. Masaa ya mchana wa leo, kuna nira zinaenda kuondoka, kuna nira zinaenda kuondolewa. Mimi sisemi na watu wote, lakini nasema na watu niliotumwa kwao. Nasema na watu ambao ibada hii inaenda kugeuza maisha yao. Ibada zote hazikui ni za kila mtu, bali ni kwa watu ambao mioyo yao iko tayari. Wakati malaika alishuka na kuyatibua yale maji, si watu wote walipona, hapana, lakini ni kwa mtu aliyeingia wa kwanza. Masaa ya mchana wa leo, moyo wa mtu upate kuvunjiwa kila anga ya uzito iliyokalia maisha yake. Naona leo kuna watu wanaenda kumwona Mungu. Naona leo kuna watu wanaenda kufurahia wema wa Bwana. Naona leo Kuna watu sauti zote zilizo discourage zinaenda kunyamazishwa. Hautaenda kusikiliza sauti zao. Utasikiliza sauti ya Bwana inayokuelekeza kule mbele. Mambo ya jana hayana umuhimu kwetu, lakini mambo ya kule tunaenda ndiyo yana umuhimu. Hii sauti ya Bwana haiongei kama side mirror ile ya gari ama ya motorbike. Sauti ya Bwana side mirror yake inaangalia mbele, inamulika vitu ambavyo viko kule mbele na wala haireflect vitu ambavyo viko nyuma. Hema ya Bwana hii ina uwezo wa mafuta ya Bwana unaenda kusababisha ufike kule unaenda. Mahali ambapo ulikwama hautakwama tena, unaenda kukamuliwa. Mahali ambapo safari imefika mwisho, mafuta ni ufunguo, mafuta ni ufunguo ambayo inaenda kufungua njia yako na anga yako. Mafuta yanaenda kusababisha gari yako kugurumisha upya leo. Gari yako inaenda kugurumisha upya. Hii mafuta inaenda kusababisha safari kuanza leo. Wale mliotembea kwa mwendo wa kinyonga, kile mlihitaji ni mafuta na injili ya Roho Mtakatifu. Hii haijui kwa milima, hii haijui kwa jangwa, hii haijui mahali kuna sauti kinyume. Hii inajua kupasua barabara ya kusonga mbele. Na masaa ya mchana wa leo, uwezo wa Bwana huu unaenda kusababisha njia yako kusonga mbele. Kuna watu mtatoka hapa leo na maisha yenu yatakuwa yamebadilishwa milele, anga yenu itakuwa imegeuka. Simama kwa miguu yako. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Hiyo milango ifungwe kabisa. Oh, ni wewe, wewe ndiwe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe, Bwana wa mabwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, Bwana ni wewe, umeinuliwa, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ninakuita leo, ni wewe Bwana wa mabwana. Ni wewe, unipake tena, ni wewe, ushinde kwa safari Bwana. Bwana wa mabwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Mungu mtakatifu, ni wewe, ni wewe Bwana. Umeinuliwa, ni wewe Baba, Bwana wa mabwana. Baba. Niguze tena Bwana Yesu, niguze tena, niko tayari Baba. Niguze tena Baba, niguze Bwana wa mabwana. Niguze, nimekuja kwako, niguze Bwana wa mabwana. Wale wako tayari, Niguza maisha yangu Baba, niguza Bwana wa mabwana. Niguza, unanipenda, niguza Bwana wa mabwana. Ambia Bwana niguze, niguze moyo wangu Baba, niguze, nipate nguvu mpya Baba, Baba. Niguze, ninakilia, niguze Bwana, wewe ni Bwana. Niguze, moyo wangu Baba, niguze, Bwana wa mabwana. Niguze, kuna kazi ni Baba, niguze, ninakuita Baba. Niguza, katika maisha niguza Baba, Bwana wa mabwana. Niguza, niko kwa safari, niguza Baba, usiniache Baba. Watu wamwambie Bwana. Niguza, unanipenda, niguza Bwana, Bwana wa mabwana. Niguza, usiniache Baba, niguza Bwana wa mabwana. Nimekuja, usiniache, niguza Baba, Bwana wa mabwana. Kwa maisha yangu nimekukimbilia, niguza Bwana wa mabwana. Ona nyumba yangu nimekukimbilia, niguza wewe ndiwe Bwana. Baba. Watoto wangu Bwana, usiniache, niguza, wewe unaweza. Baba, watoto wa Bwana, uwakumbuke Baba, niguza Bwana wa mabwana. Usiache Bwana, wewe ni Baba, niguza Bwana, Bwana wa mabwana. Mtakatifu, ni wewe Bwana mtakatifu, Bwana wa mabwana. Mtakatifu, umeinuliwa mtakatifu, Bwana wa mabwana. Mtakatifu, wewe ni Bwana, niguza Bwana wa mabwana. Mwambie Bwana, unaweza mambo yote, unaweza Bwana wa mabwana. Kwa mfalme wa wafalme, niguze Bwana wa mabwana. Mwambie Bwana leo Niguze, niguze, kule kwa kazi niguze, ninakulilia.
Bwana Yesu nguze, Bwana Yesu nguze, Bwana Yesu
Niguze Bwana, kule kwa kampuni niguze, nimeolewa Baba.
nguze, Bwana Yesu nguze, Bwana Yesu
Niguze, ninakulilia niguze, Bwana wa mabwana.
nguze, Bwana Yesu nguze, Bwana Yesu
Niguze, kwa biashara niguze, nimekuja kwako.
Bwana Yesu nguze, Bwana Yesu
Kwa biashara ninakukimbilia niguze Bwana, Bwana wa mabwana.
nguze, Bwana Yesu nguze, Bwana Yesu
Kwa masomo haya usiniache niguze Bwana, Bwana wa mabwana.
nguze, Bwana Yesu nguze, Bwana Yesu.
Haleluya. Mwite Bwana, zungumza na Bwana, mwambie Bwana niguze leo. Mafuta haya sikuwa ni mafuta tu, bali iwe ni mwongozo wa kuleta mabadiliko na mageuzi katika maisha yangu. Mwambie Bwana leo, mwambie Bwana leo, leo Bwana, haya mafuta yazalisha mambo mapya, haya mafuta yanipe kibali, haya mafuta yasababisha milango mipya, milango mipya, nira na vifungo. Haya mafuta yakavunje nira na kila aina ya vifungo. Mwambie Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana. Vile kantararaboshaka lokoborebashakaina lokoborebashakaiti. Mwambie Bwana laana zote leo masaya zikaondoke, zikaachilie, zikaachilie familia, zikaachilie njia, zikaachilie wazazi, zikaachilie watoto, kila nira za laana zikaachilie leo. Haya mafuta ni moto, haya mafuta ni nguvu za Mungu, haya mafuta ni upako unaenda kusababisha mageuzi katika maisha ya watu. Biashara zinaenda kuzaliwa, anga za kazi zinaenda kuzaliwa, kung'ang'ana kunaenda kuondoka, anga ya mitisha inaenda kunyamazishwa, mamlaka ya giza yanaenda kuzimwa. Bwana, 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 nimekuja. Yesu, Yesu, Baba, nimekuja. Bwana, Baba, Baba, nimekuja. Ulimunguza yule kipofu kaona kama miti. Ulimunguza yule kipofu kaona kama miti. Nimekuja mara ya pili, uninguza tena. Nimekuja mara ya pili, nataka kuona tena. Yesu, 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 Bwana Mungu mtakatifu, Mungu mtakatifu, Bwana, Bwana, kuna kama wewe, kuna kama wewe, Biashara, sogea hapa mbele. Tunajua unafanya biashara, kuja hapa mbele. Sijui ni nini unaaminia kwa Bwana, sijui ni nini unataka Mungu atende leo, sijui ni kitu gani unataka Mungu aweke kwa mikono yako, sijui ni nini, lakini leo, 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 hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Uko kwa biashara, inueni mikono yenu juu. Baba, mafuta haya nayageuza kuwa miujiza maishani mwa watu hawa. Ninaachilia upako wako na kuyageuza yakazalishe matendo yatakayokuletea utukufu. Siwapaki kama ni mafuta, ni transfer ya nguvu zako ninaiachilia kwao. Kutoka leo maisha yao yamebadilika, na wakitoka hapa si watu wa kawaida tena, si watu wa kawaida tena. Iweni mikono yenu juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Mafuta haya kutoka leo, biashara yako na kufungulia anga. Mama, biashara yako upokee anga ya kibali, unaenda mbali kutoka leo. Hautang'ang'ana kibiashara tena kutoka leo. Haya mafuta yakupe kibali, yakupitishe mahali ambapo walikuwa wamezuilia. Kule walikuwa wamezuilia, upite, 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 upite. Iwe ni faida kwako, hautafanya kwa hasara. Iwe ni faida kwako kutoka leo, hautafanya biashara kwa hasara. Hautafanya biashara kwa hasara. Haya ni mafuta ya kupata kibali na faida. Hey! Upate kibali na ufaidi kwa biashara yako. Haya mafuta na kupaka ya kuleta faida na kukubalika. Kutoka leo upite na kila njia utakayopita, upate kibali, ufanikiwe kibiashara na kufungulia anga. Mombasa, hakuna roho ya kishetani itakayokulimit kibiashara. Mafuta haya yakupatie masafa ya juu, popote pale utaenda ukubalike na ufanikiwe. Pokea hiyo. Yeah. Hii mafuta ikupatie kibali, uende ufanye biashara kwa kiwango cha juu. Hautafanya kama wafanyabiashara wa kawaida. Pokea mafuta ndiyo hiyo, uende mbali. Hautafanya biashara kikawaida, uende mbali kibiashara, uende mbali. Mafuta haya yakupatie nafasi nyingine ya kiwango cha juu. Mafuta haya yakupe kibali. Hautafanya biashara kama watu wa kawaida. Wewe si mfanye biashara wa kawaida kutoka leo. Pokea mafuta ndio hiyo, pokea ndio hiyo, pokea ndio hiyo kutoka leo, na kutangaza kwa hii madhabahu ya kwamba wewe si mfanyabiashara wa kawaida. Haya mafuta yainue kiwango chako cha biashara, ya kuhamisha kutoka utukufu huu upelekwe kwa utukufu mwingine. Ndiyo hiyo mafuta ianze kazi kutoka saa hii kwa jina la Yesu Kristo, na kutangaza leo kwa madhabahu ya Bwana ya kwamba wewe si mfanyabiashara wa kawaida, ya kwamba wewe si mfanyabiashara kama wale wafanyabiashara wa kawaida. Haya mafuta ya Kufungulia anga haya mafuta ya kupatia ofisi mpya, ofisi mpya kibiashara. Pokea ofisi mpya katika anga ya juu, biashara yako inuke, upate kibali kwenye mitaa katika jina la Yesu Kristo. Yeah. Wewe si mfanyabiashara wa kawaida. Hii mafuta inaenda kuteketeza enemies, wale ambao wanasimama kupigana kinyume. Wote, wote hivyo. Hiyo mafuta kazi yake ni kuchoma. Ni kuchoma, kazi yake ni kuchoma. Kazi yake ni kuchoma. Wewe uko hapa, kuna kitu unataka kuanzisha, kuja hapa. Kuna kitu unataka kuanzisha cha kuendeleza maisha yako. Hii mafuta kutoka leo na kutangaza leo ya kwamba wewe si mfanyabiashara wa kawaida. Ufanye biashara na ufanikiwe. Watu wajue ya kwamba wewe ni wale wanaoitanishwa na Bwana. Ufanye biashara na ufanikiwe. Watu wajue ya kwamba wewe si mtu wa kawaida. Kila chochote utakachoanzisha kutoka leo kinaenda kufanikiwa. Haya mafuta ya kupatia ofisi mpya, ndio hiyo. Pokea, ndio hiyo. Pokea uwezo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wafanya biashara songeni hapa. Usirudi huko. Kutoka leo kile unaenda kuanzisha, pokea uwezo, ndio huo. Ninaachilia uwezo kutoka leo na kutangaza ya kwamba hautaanzisha kama watu wa kawaida wanavyoanzisha. Anzisha na mafuta ya Bwana, anzisha na uwezo huu wa Bwana. Kutoka leo uanzishe na urogi. Wakikuroga wanapata wewe ni moto, wakikuroga wapate bado unaendelea. Wafanya biashara kujeni hapa. Ninajua ya kwamba kule kwa biashara kuna watu hutumia pesa ile ya change na pesa nyingine kumaliza biashara. Nataka upite hapa, weka mikono yako hapa kwa mkono wangu, upate tu hiyo mafuta. Hiyo inaenda kuwa ni nguvu ambayo kutoka leo, weka hiyo mafuta hapa, ambayo kutoka leo chochote kile unaenda kugusa, weka tu mkono hapo kwa mkono wangu, weka mkono hapa tu, hapa hapa hapa, wekelea hapa hapa. Kutoka leo, kutoka leo, kutoka leo, wale wanaotumia pesa kuroga maisha na biashara za watu, ninawatoa kwa hicho kiwango leo, ninawatoa kwa hiyo level leo, na kutoka saa hii ninabadilisha mikono yenu kushika pesa, na hiyo ni moto, ndio hiyo. Upokee kutoka leo kila chochote mtagusa, hakuna adui, hakuna mamlaka ya uchawi wala uganga itakayopigana na biashara zenu. Nimewabariki kutoka leo, mikono yenu, mikono yenu, mikono yenu, mikono yenu kutoka leo imebarikiwa. Mikono yenu kutoka leo imebarikiwa. Mikono yenu kutoka leo imebarikiwa. Mikono yenu kutoka leo imeibariki. Biashara, mkishika pesa, hiyo pesa ina multiply kutoka leo katika jina la Yesu Kristo. Ukishika pesa kwa hiyo biashara, hiyo biashara ina multiply. Wewe ndio uko na power ya kumaliza uchawi wao, hawana power ya kukumaliza kutoka leo. Weka mikono hapa wale ambao mmesalia. Kuna watu wamesalia? Kutoka leo wewe ndio una power ya kuwamaliza, hawana uwezo wa kukumaliza. Na kupatia uwezo wa kuwamaliza. Mikono yako nimeibariki na kupatia uwezo wa kuwamaliza. Hawatakumaliza wewe. Na weka moto na mafuta ya Bwana katika mikono yako. Uende ufanikiwe, uende ufanikiwe, uende ufanikiwe, uende ufanikiwe kutoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa na uko hapa, kuja hapa. Wewe ni mgonjwa uko hapa, kuja hapa. Wewe ni mgonjwa uko hapa, kuja hapa. Wewe ni mgonjwa uko hapa, kuja. Nataka uone vile ni rahisi sana kwa Mungu.
Wewe ni mgonjwa uko hapo, sogea hapa. Inua mikono yako juu. Biblia inasema ya kwamba watapata, utapata wagonjwa mafuta na watapata afya kutoka leo, kutoka leo, kutoka leo. Magonjwa si sehemu yako. Magonjwa, hiyo mafuta inachemuka. Kila kazi zote za inaenda hivyo. Inaenda hivyo. Hakuna magonjwa kwako tena. Hii ni mafuta na inachemuka. Kutoka leo kazi zote za magonjwa ziondoke. Kauka, kauka magonjwa. Kauka haraka. Hii ni moto, hii ni moto. Magonjwa yote yakauke hivyo. Kauka, kauka, achilia maisha ya watu. Magonjwa yote yakauke, achilia maisha ya watu mara moja. Achilia mara moja. Achilia maisha ya watu mara moja. Magonjwa yote. Magonjwa. Wewe mama uliendelea vipi? Yes. Pressure hii. Oyo uko na amani. Oh, Yesu anaweza. Amen. Kutoka leo nimeweka signature, nimeweka kama ile stamp ya wale watu 10 walioponya mmoja akarudi. Wewe umerudi kwa ibada. Leo ninathibitisha ya kwamba hiyo hali ya magonjwa haiko tena kwako kutoka leo. Pokea afya nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Toka hapa. Nini mtoto ana nini? Eh? Eh?
Mimi nilimaliza jana usiku.
Mwanzo jana usiku na usikose ibada. Sawa, makaa inaendelea.
Nimekaa Nairobi.
Iliendelea vipi? Jumapili ulikuwa hivi. Unajua mimi nataka nikusaidie. Kiwango chako ndio kuwe na authority ya kwamba kile unafanya kinafanya kazi, patikana kwa ibada. Sasa kuna watu wako hapa Tuesday, Wednesday, Thursday, usiangalie hapa mama. Lini? Tuesday, Wednesday, Thursday, hizo siku zote, na wengine tunakesha hapa mpaka leo. Tumekaa, tumekesha hapa. Hao watu wote sasa, hiyo neema ile wako nayo ni nyingi. Ni sawa? Sema kutoka leo biashara yangu inaanza upya na watoto wanapona. Enda. Enda, enda wewe. Wewe wa kukula biashara na hasara kwa mtoto. Enda. Enda, enda mbio. Magonjwa enda. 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 Hakuna magonjwa. Leo ninatangaza hakuna magonjwa. Hakuna. Hakuna magonjwa. Hakuna magonjwa. Hakuna. Hii inaisha leo. Hakuna magonjwa hapa. Hakuna. Wewe hakuna magonjwa hapa. Hakuna. Hakuna. Hakuna magonjwa. Hakuna. Hakuna. Hii inaisha, inaisha hivyo. Inaisha hivyo dodo. Hii ni anointing, ni mafuta ya kuchemsha kazi za shetani. Mama, anga zote za kuleta madhara kwa ngozi ya mtoto wako leo zinakauka hivyo, zinakauka. Ngozi ndio hiyo inaoshwa, inaoshwa leo, inaoshwa leo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo mama. Leo magonjwa inaenda, leo ni kwenda, leo ni magonjwa kuondoka, leo ni anga ya magonjwa itoweke mara moja. Toka mbio wewe, toka haraka haraka, toka, achilia maisha ya watu, achilia mili yao, achilia maisha yao, achilia nyumba zao, achilia mara moja, achilia ukichomeka. Maagano ya magonjwa na yateketeza leo, ninachoma kinguvu za utawala wa giza, magonjwa na maradhi, toka, toka mara moja. Huyu mama wa huru. Hii ni kuzuilia ama ni ya nini? Ni ya nini? Alafu saa hii unaendeleaje? Moyo unapiga. Inua mikono yako juu. Unajua Yesu Mungu ndiye alikuumba. Sasa si kichwa ndio ulikuwa unasikia magari yakitembea na ukapigwa ikawa hakuna gari inaonekana.
Hata moyo umepona. Hakuna kupigwa na moyo. Hiyo imeisha hivyo. Confirmation ya kutoka juu, hii ndio tutakubali. Tutakubali sauti ya Bwana. Sauti na habari tutakazokubali ni za Jehova. Tuliomba hapa na imetulia. Haitakuwa tena. Hakuna tena. Hakuna. Hakuna. Baba, pokea afya yako nzuri. Kutoka leo utoke hapa ukiwa mauza, mtu ambaye uko na power na uone Mungu. Biashara kwa makampuni kuje. Wewe unafanya makampuni, sogea hapa. Mama, enda, magonjwa imeisha, hautaiona tena. Hautaona tena. Wewe unatafuta kazi ama unafanya kazi kwa kampuni ama unatafuta kwa kampuni, kuja kwa haraka tu. Kule kwa makampuni mnaona kuna watu washirikina haujui wako huko kwa maofisi. Wengine ndio wana sign contract zenu, wengine ndio wanakuandikia kazi, wengine ndio wana supervisor, na hao wanaenda kwa waganga. Wewe unakuja kuangalia mabati. Sasa ni mpaka upate ufunuo. Uelewa hapa ni mahali pa kuja upokee power, ukienda wakikuona waone fire. Yaani waliona ya Meshaki, Shadrach na Abednego wakasema tuone watu watatu tuliowaweka, bali tunaona kuna mtu mwingine, kuna mtu mwingine ambaye ni mwana wa miungu. Ukitoka hapa hautaonekana vile. Inua mikono yako juu. Sema kutoka leo, mimi kwa kampuni kutoka saa hii napokea authority ya kutawala. Nitafanya kazi kwa kampuni kwa amani. Milango iliyozuiliwa kwa haya mafuta, mafuta ya ufunguo, mafuta ya ufunguo, mafuta ya ufunguo, mafuta ya ufunguo, mafuta ya ufunguo. Wale mliteswa kwa makampuni, mafuta ni ufunguo kutoka leo. Hakuna mateso kutoka leo. Hii mafuta inawapatia ofisi nyingine ya kiwango cha juu sana. Haya makampuni mtafanya kazi kwa amani. Moto! Ni moto hii. Ni moto hii. Hii ni moto. Hizi kampuni mtafanya na mtafanikiwa. Wale wanasema hiyo pesa ina mapepo, ikiingia kwa mikono yenu ni moto. Imefaida. Ina mafuta ya kufaidi. Ikiingia kwa mikono yenu mtafaidi, mtamiliki, mtajenga kutoka leo. Pokea mafuta ya kibali, makampuni ya kukubali, makampuni ufanye kazi kwa amani. Pokea kibali ndio hicho, ndio hiyo. Wale wanatumia mapepo wakikuona waone moto, waone moto, waone moto, wakaone moto, waone moto. Wale wanatumia tambiko za waganga na wachawi waone fire, waone moto. Yaani waabuduo mashetani wanastahili waone moto, waone fire. Wewe umebeba fire, wewe ni moto ulao, umebeba nguvu za Bwana. Wewe ni transformer ya mbinguni, nguvu zile ziko ndani yako haziishi. Kuna kibali cha Bwana kwa hiyo kampuni, unaenda kupendelewa na wakubwa na wale wanaosimamia masupervisor. Hakuna sauti yao itakayoinuliwa kinyume chako. Pokea kibali, ufanye kazi na ufaidi, ufanye kazi na uendelee, ufanye kazi na umuone Mungu, ufanye kazi na hakuna mikosi kwa hiyo kazi. Pokea kibali cha Bwana, kibali cha Bwana, kibali cha Bwana. Pokea kibali ndio hiyo. Ufanye kazi na ukubalike, ufanye kazi na uinuliwe, ufanye kazi na hawatakutoa makosa. Wale wanaotafuta makosa wakija wapate ya kwamba kama Yusufu kazi yako inafaa, upate kibali. Hii inaitwa kibali. Ambua kibali ndio hiyo. Kibali, pokea kibali kwa kampuni, upendwe, upendelewe hivyo. Mzee, uende upate kibali, yaani wakubwa, watu ambao wana vyeo na mamlaka wakakupende na ukafanikiwe, ufanikiwe kwa hizo kampuni kubwa kubwa. Mafuta haya yakakufungulia njia, urudi na ushuhuda, hata si ushuhuda, mashuhuda, kwa maana imetendeka. Mafuta haya yakupe kibali, yakupe kibali, yakufungulie anga, ofisi ile ambayo walisema ni kubwa, Mungu akupe kukubalika.
Maana yake ni kwamba utatawala katika hii kampuni. Maana yake ni kwamba hakuna mikosi. Maana yake ni kwamba hakuna nuksi. Maana yake ni kwamba mafuta yanakupa kutawala katika jina la Yesu Kristo. Mafuta, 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 mafuta yakakupe neema na kibali. Ndio hiyo, ufanye kazi kwa amani, vikosi na vituko viondoke kwa anga na njia yako. Wanaokutafuta hawatakuona. Mafuta, nasema mafuta, mafuta, mafuta. Yeah, ni nguvu za Bwana hizi, ni nguvu za Bwana, ni nguvu za Bwana zikufungulie anga nyingine. Hii mafuta ni moto, ikupatie anga nyingine, ikupatie nafasi nyingine, ikupe kukubalika. Hautakataliwa kwa makaburi, hautakataliwa. Pokea kibali, ndio hiyo. Pokea kibali mama, pokea, ndio hiyo. Upate kibali, ukubalike, upate kibali kwa kaburi. Hakuna kukataliwa, hakuna kukoseshwa amani, hakuna mikosi na nuksi. Pokea kibali cha Bwana, pokea, ndio hiyo. Pokea kibali hapa, pokea kibali hapa. Hautakataliwa, hautasumbuliwa kwa makaburi, hautapigwa vita katika hizo kaburi. Pokea kibali cha Bwana, ndio hii, ndio hii. Wenye mapepo, wenye madevil worship na wachawi hawatakuweza hii kaburi. Pokea uwezo wa Bwana, utafanya kazi kwa mamlaka ya juu. Mafuta haya ni moto, mafuta haya ni fire, mafuta haya ni moto, moto, moto wewe, moto wewe. Hao wako ndani wanaokataa, hii mafuta inafungua milango, hii mafuta inakuinua, hii mafuta inaondoa mikosi, hii mafuta inaleta kibali, hii mafuta inaondoa nira zao, inavunja kila nira. Hii mafuta kazi yake ndiyo hii, kazi ya mafuta ndiyo hiyo, kazi ya mafuta ikufungulie anga nyingine. Mafuta, mafuta mama, haya makaburi uende utawala. Wewe ndio uko na ufunguo wa kufungua kila lango walilofunga. Pokea, ndio hiyo. Hautawauliza, uko na funguo, uko na funguo, ndio hiyo. Pokea kibali, pokea kibali. Ukirudi tena ni ushuhuda, ukirudi tena ni ushuhuda. Mama, kibali kwa makaburi, pokea, ndio hiyo. Ukitoka hapa kwa makaburi, enda ufanye kazi na ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta, mafuta baba, uende ufanye kazi ufanikiwe. Kibali kiwe juu yako, hakuna kukataliwa, hakuna vita, hakuna mikosi, hakuna kung'ang'ana, hakuna kukataliwa. Pokea kibali cha Bwana. Wale umesalia huko, kuja, kuja, kuja. Wale watu wazima, watoto wabaki peke yao. Uko hapa, amen. Hao wengine wamesalia, kuja. Wewe mafuta yako makaburi, makaburi. Kutoka leo hii mafuta ikakupe nafasi ya kibali kutoka leo na kuunganisha na anga ya kiwango kingine na kutoa katika hicho kiwango, na ninakuingiza katika ofisi nyingine kutoka leo na kuhamisha kwa kiwango walichokujua. Ninavalisha uso wako kibali, ukubalike kwa wale wakubwa sana na wakupe nafasi ufanye kazi. Kama umesalia hapo, songea hapa. Watoto wadogo wote kujeni huku. Watoto hapa hapa. Asha, tuongoze watoto hapa. Leo ni kibali. Mafuta yalete mashuhuda katika hii madhabahu. Mafuta hii, yule Sauli alipakwa, neema ya Mungu ikashuka, akatabiri na mambo maisha yake yakabadilika. Daudi alipakwa, alipakwa, maisha yake yalibadilika. Kutoka leo na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha viwango vya kawaida na kuhamisha. Ndio hiyo, ndio unaama, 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 na kuhamisha mama kutoka viwango vya kawaida na kuweka kiwango kingine. Hii mafuta Inakupatia transfer, unapokea upako utakaozalisha mambo. Elisha alipopokea, Biblia inasema hakung'ang'ana, na hata wewe hautang'ang'ana, na hata wewe haung'ang'ani. Kutoka leo hautang'ang'ana. Pokea mafuta, ndiyo hiyo. Hii pigana vita iwe moto kwa njia zako, ukikanyaga iwe moto. Hii mafuta ikufungulia anga nyingine, ndiyo hiyo anga ya kiwango kingine. Mafuta ifungue milango mbele yako. Hey! Hey! Mafuta, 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 mafuta. Joshua uko wapi? Mafuta, mafuta, mafuta ikupatie nafasi ya kuingia kwa level ya juu kutoka leo. Mafuta, yeah. Waliokuonea waishe leo. Kuna ghorofa inaitwa Shapo huko kwetu. Karibu na kwangu. Karibu sana. Wale ambao wana miaka 18 mpaka miaka 25, 35 na maybe umemaliza shule, kesho kuna shirika linachukua watu na linawasomesha bure, sijui mambo ya saluni, mambo ya catering, mambo yanayohusiana ni mambo tu ya kiufundi. Ukienda utaelezewa zaidi. Kesho urauke huko Mangongo kwa mrefu, nenda ukitafuta kwa Joshua atakuonyesha kwa mrefu. Utaenda Mangongo mwisho ghorofa ile ya hakika, ingilia hapo uulizie kwa mrefu, enda kwa hiyo ghorofa ya Shapo. Watoto kujeni, kama kuna mtu amebaki kuja, tunaenda kumalizia. Nataka nidedicate nafasi ya viongozi. Watoto kujeni laini hapa. Dedication hii ambayo tunafanya, kuna vitu ambavyo tunaachana nazo leo. Watoto, watoto, haraka haraka, wewe ni mtoto, sogea. Wazazi, kama mtoto wako unaweza kuja naye sawa. Sogea haraka haraka tu. Mimi nangojea mjipange tumalizie. Kutoka leo hawa watoto nawapaka mafuta, walindwe, maisha yao hayataonekana na mashetani, nyuso zao zikang'ae moto usiku na mchana, hata wakilala nyuso zao hazitaonekana kwa kambi za utawala wa giza. Watoto hawa nawapaka haya mafuta kutoka leo, imewatenganisha na mipango ya uharibifu wa maadui na mashetani, na kutoka leo mafuta haya yakalete mambo mapya katika maisha yao. Watoto hao wawe na afya nzuri, watoto hao wafanikiwe, watoto hao waende mbali, wasome, wafanikiwe sana, afya zao wamelindwa, neema ya Bwana iko juu yao. Watoto hao wafanikiwe sana, wawe na afya nzuri, watoto hao waende mbali. Watoto mnaenda mbali, mafuta ikawapatie nafasi ya kwenda mbali. Mafuta, mafuta, mafuta. Ukiona mtu anasema mimi ni kama nitarogwa, umwambie mimi sirogwi, nilipakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Nguvu za Bwana hizi, mkitoka hapa mmelindwa. Mafuta yawape kibali, mafuta iwapatie ulinzi. Yeah, watoto, mafuta, mafuta, mafuta hii, mafuta, mafuta iwapatie kibali, mafuta, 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 mafuta iwapatie nafasi nyingine, mumuone Mungu. Mafuta iwapatie nafasi nyingine, mumuone Mungu. Mafuta, mafuta, mafuta. Ai, hata wewe mafuta, mafuta iwapatie nafasi nyingine. Ai, mafuta iwapatie nafasi nyingine. Watoto wamelindwa hawa, watoto wamelindwa. Mafuta ili nafasi nyingine ya ulinzi, afya zenu zithibitike. Wewe mama kuja, hata wewe si wewe ni mama mtoto, umelindwa. Mafuta mtoto. Wewe unaniita pasta nikifika leo sasa si pasta. Haya, ubarikiwe sana. Umesahau.